Kama chama tumeshauriana na familia na familia ikakubali wanasheria wa chama washiriki pamoja na madaktari katika kufanyia postmortem mwili wa Ally Kibao ili tujue ameuawa kwa namna gani. Hiyo postmortem imeshafanyika na ni dhahiri kwamba Ally Kibao ameuawa baada ya kupigwa sana na hata kumwagiwa tindikali katika uso wake. Mwili sasa hivi unaandaliwa ili taratibu nyingine za kifamilia ziweze kuendelea, lakini wakati huo huo sisi kama chama tunaendelea kufanya mashauriano ya viongozi pamoja na familia ili katika hatua za baadaye tuone tunaweza kuchukua hatua gani za kisheria, kwa sababu mtu huyu ameuawa na hatuwezi kuruhusu hali hii ikaendelea, watu wanatekwa, wanauawa na wametekwa katika mazingira ambayo yanadhihirisha kabisa huyu mtu alichukuliwa na vyombo vya dola. Mashuhuda walikuwepo kwenye basi alipotekwa Ally Kibao, wanaeleza namna ambavyo plain cloth, sijui ni wa usalama ama ni wa polisi, lakini waliingia kwenye gari wamebeba machine gun SMG, wakamshusha, wakamfunga na pingu, wakamuingiza kwenye Land Cruiser, wakaondoka naye. Sasa jambo kama hili, wapo mashuhuda ambao waliona tukio hili likifanyika saa 12. Alafu asubuhi ya kesho yake mtu anapatikana ameuawa, ameteswa, na polisi ndio ambao wanasemekana walipelekewa taarifa, wakaenda kumwokota kule, wakaleta maiti yake hapa Mwananyamala. Sasa polisi ambao ni suspect namba 1 katika jambo hili, na wao ndio watu ambao wana wajibu mkubwa wa kulinda raia wa Tanzania, wa taifa hili. Kama ni suspect, ni vigumu sana wao wenyewe kujichunguza. Kwa tunahitaji polisi nao vile vile pamoja na vyombo vingine vyote vya usalama viweze kutoa ushirikiano na chama na familia ili haki iweze kupatikana na wote waliohusika katika kumaliza maisha kwa ukatili kwa ndugu yetu na kiongozi mwenzetu Ally Kibao waweze kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria.